Miongoni mwa story ambayo ilikuwa nasema ni chanzo cha ugomvi wewe na Marioo ni kwamba Chino na kina Papi SK, ila katika challenge ya Bongomani nimeona kina Papi SK. Vipi urafiki umerudi kati ya Chino na kina Papi?
Nakwambia mnabidi mtangaze mazuri yangu. Mimi sijawahi kugombana na mtu yoyote na sijawahi kumtupa mtu yoyote anayesogelea katika maisha yangu. Kwa hiyo huyo ndo Chino. Chino sio mtu wa ugomvi. Chino peace. Chino mtu poa.
Na mbona kuna wakati Marioo anakuwa analalamika juu yako, anasema kwamba unamtenda nani?
Unanielewa sijui. Sasa muulizeni amelalamika kitu gani? Wewe mfano akalalamika akasema Chino kafanyaje?
Anasema kuja kukuuliza wewe sasa.
Anasema kwamba Chino.
Sasa nendeni kwa mwambie Chino kasema tukuulize wewe utuambie umefanya nini?
Kwa hiyo mnapasiana.
Kwani nani anaongea? Nani anaongea?
Ah, kwa sababu kwenye Insta story
Sasa
Chino, tumalizie na hili la mwisho.
alishasema.
ngoja mwambie, yeye mtafuteni yeye mwambie bana Chino ndio umekutana naye. Kaambia wewe ndo tuambie vitu ambavyo wanavifanya ambavyo utaka sisi tukamuulize.
Chino,
Au mpaka yote yao umeyasema kakufanya nini Chino?
Kwa hiyo muulizane sasa.
Nenda mkamuulize. Tuulizane za mimi nyinyi mmechanganyikiwa. Mkamuulize.
Chino, nasikia una kesi ya mauaji.
Lakini Chino, tutarajia lini ndoa?
Niko uraiani bana, mimi ni nchi ya kwangu. Wewe ufanye kesi ya mauaji hapa au jaribio la mauaji uwe hapa uraiani. Wewe watu wanawasha kusomba muda. Kwa hiyo nyinyi kamuulizeni bwana imekuwaje hilo tukio, waelezee kwa kina. Nyinyi si watu wazima. Mfuateni mwambie waelezee kwa kina. Ila mimi nachojua ni ndugu yangu, namkubali, nampenda, na nitaendelea kumpenda. Upendo wangu hauwezi kufutika kwake wala kwa mtu yoyote ambaye nilishawahi kumpenda. Yeah, tusapotini amani, tusapotini upendo. Unaweza kuta maswali yenu ndio yanasababisha watu wanakuwa na jealousy, unajua. Acheni jamani. Kwanza magari yangu kwanza leo msiyashuti. Kwa sababu mimi target yangu ilikuwa ile gari la pili nilinunua kwa ajili ya harusi ya shemeji yangu, lakini sasa mshaharibu kwa ajili ya mambo yenu ya kuniita tajiri nini, mnaharibu.
Tutarajia lini ndoa na Mariam na mchumba wako Mariam?
Mbeya majaliwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu mimi bado kijana na bado naishi. Nakwambia ni ukweli. Wewe huwezi kujipangia kitu. Unachoweza kujipangia wewe ni kujaribu tu kufanya kile ambacho unaweza kukifanya. Unanielewa sijui, lakini mengine huwezi kuyapanga, anapanga Mungu. Majaliwa. Hata kwenye kutafuta tunakuwa kama una beti, lakini unatakiwa ubelieve tu kwamba mimi nitafanikiwa au mimi namwamini Mungu atanisaidia, nitafikisha sehemu fulani au nitabadilisha maisha ya familia yangu au ya rafiki zangu. Ni mipango ya Mungu. Kila kitu ukimkabidhi Mungu utaenda kwenye njia sahihi na wala hutoyumba wala hutogombana na watu wako, haitotokea vitu vibaya. Sawa.
Shukran Chino.
Asanteni sana.
Mwaki.
Poa poa.
Bana, hongera sana bana, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Hebu niambie bana, idea Bongo Mani ilianzia wapi?
Idea ya Bongo ilianzia studio, lakini ile nyimbo yenyewe kama tuko Bongo mani, ile chorus alini bless my brother Diamond Platnumz.
Yes.
Yeah, ali bless kwa Zombie, na kwa sababu alimkuta Zombie anatafuta idea ya kunipa mimi ya nyimbo yangu. So ali bless ile idea, so asante sana na namshukuru sana. Lakini melody na vitu vingine ni Zombie, beat, melody. So mimi nilichokifanya tu nikaandika, yani mimi nilichokifanya mimi ni kuandika tu ile idea, au sio bwana? Lakini idea ni brother Zombie, melody brother Zombie, mimi nimeandika tu. Yeah.
Okay, na tumeona bana Bongo Mani imepokelewa kwa ukubwa sana. Hivi ulitarajia?
Mimi kila kazi yangu naifanya kiuhakika. Yes, nitarajia itafanya vizuri kwa sababu mimi najua biashara yangu inalenga wapi. Unanielewa sijui, na najua sasa hivi wakati huu kitu gani kinahitajika. Na kikubwa tu unachotakiwa kuishi vizuri na jamii yako na watu wako wanaokuzunguka, utaweza kufanya muziki wako kwa amani. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu niko na amani. Naweza kupangilia muziki wangu, naweza kufanya kwa hichi hichi ambacho watu wananidharau. Ah, jamaa, unajua kuimba wewe, anapiga piga makelele, lakini ndo haya haya yanaondoka mjini, napiga hela kwa sababu najua na biashara yangu nailenga wapi, na ndio maana nyimbo zangu zinahiti.
Yes, na tumeona bana goma limefika mpaka Burundi. Wewe umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri na sio Burundi tu, nasikia hadi Uganda, Kenya. Niko na rafiki yangu yule yuko pale Mr. T, ni Mkenya, lakini anaipenda ngoma na hadi Kenya pia imepokelewa, nje ya nchi imepokelewa. Simuona kuna clip pale ya Ujerumani nafikiri ile madansa wa Ujerumani wamefanya challenge. Kwa hiyo kila kona inshallah, kwa sababu nyimbo yenyewe ndo kwanza ina siku mbili sio tatu, tutazidi kuyaona mengi ya.
Yes, lakini tukiachana na Bongo Mani bana, tumeona ile nyimbo ya Yes na Supu ukiwa na mzee baba Marioo bana zilikuwa zikifanya vizuri. Vipi, tutarajie tena collab na Marioo?
Ya, inshallah.
Kwa sababu sisi ni wanamuziki na yeye mwanamuziki. Inshallah linaweza likatokea lolote. Yeah.
Yes, na kuna shabiki bana aliuliza swali kwamba kwa nini umemtoa Marioo kwenye DP yako? Akasema kwamba ni kwa sababu Marioo amekublock. Hii imekaaje?
Mimi sitaki kumzungumzia, inabidi yeye mumtafute mumuulize. Sasa hivi sio wakati wangu.
Yaani wewe nini kimekufanya mpaka umblock yani? Kwa nini sawa amekukosea, ame nini? Ame nini? Kwa nini umblock sasa?
Nimemblock au ameniblock?
Yaani yeye amekublock, wewe ukaamua kufuta DP, ukaamua kumtoa pale kwenye DP yako.
Sasa wewe sijibu tayari una
Yaani sawa, lakini si wanasema mtu mzima akosei?
mtu mzima akosei. Wewe una uhakika gani kama yule mkubwa mimi mdogo?
Au mkubwa akosei? Yaani kwamba yeye kukublock tu ndo mtoe kwenye DP.
Ndio nakuuliza sasa, yeye mkubwa, wewe unajuaje kama yeye mkubwa mimi mdogo?
Aha.
Unajuaje? Mimi ni mkubwa, aliko mimi mkubwa kuliko yeye.
Lakini si mkubwa kwenye game bana, amekutangulia.
Wakubwa kwenye game wengi na wananitangulia ni wengi. So nawaheshimu wote na sijawahi kumdisappoint yoyote. Au wewe hapo mfano mtaani kwenu una kaka yako unamheshimu mkubwa kakuzidi, akapita akakutukana au akakuongelea vitu ambavyo hujavipenda, utanyamaza au utakausha kwa sababu ni mkubwa?
Hauwezi kunyamaza, lakini tutafute namna nzuri ya kuongea naye.
Sasa yes, sasa
Okay, tuachane na hayo bana. Hebu tuambie EP yetu bana inatoka lini?
IP itataja tarehe maalum au sio bwana? Itataja tarehe maalum na soon tu mtapata kujua kila kitu, lakini EP inakuja ni kali na mawe ya moto. Na nachoomba tu nyinyi pelekeni mazuri yangu, kwa sababu nina mazuri mengi nayafanya kuliko hivi vitu mnavyovisikia. Afu mimi sio mtu wa hivi vitu ambavyo nyinyi mnavisikia. Yeah.
Tutarajie collaboration na wasanii kutoka nchi gani kwenye hiyo EP?
Wako wasanii tofauti tofauti, Jamaica katika hiyo EP, Kenya au sio bwana, Uganda, unaelewa, South Africa, yeah.
Na Chino kwenye EP midondoko itakuwa ni ya mapiano ile, kuna ladha tofauti.
Nadhani kwa nyimbo nilizotizi mnazijua, mmeziona zile. Na ladha Congo, kuna ladha Bongo Flava, lakini pia kuna mapiano pia za kutosha mtazipata, kwa sababu ndo muziki ambao una trend sasa hivi. Na ukizungumzia ngoma kubwa duniani ambayo haijawahi kutokea Tanzania ni Komasava. Komasava ni nini?
Pia
Ya mapiano. So biashara iko huko sasa hivi. Davido mwenyewe anashirikishwa na wasanii wa underground wa South kwa sababu ya mapiano, anatoka biashara ilipo. Chris Brown anacheza ale kusale kwenye show zake. Huyo ni Chris Brown, ni mwanamuziki wa R&B kwao na katoa mapiano. Mimi ni nani nitia mapiano moja? Ziko za kutosha na ndo biashara iko huku. Shtuka, fanya muziki biashara, usifanye muziki kuuza sura, usifanye muziki mademu, utaishia kuambia wenzio hela anapata wapi. Wakati unaanza muziki ni biashara. Fanya vitu vya kibiashara.
Chino, mimi nikupongeza kwanza kwa kutoa EP, kwa sababu natarajia EP inakuja, alafu ni EP yako ya kwanza na msanii ambaye karibuni sana, yani ni msanii unasema Chipukeezy Chino.
Yeah. Yeah. Yeah.
Katika maongezi yako
Msanii bora Chipukeezy.
msanii bora chipukizi
Sababu ninatunzwa msanii bora Chipukeezy. Yeah.
sawa, katika idea ya Bongomani umesema kwamba Diamond alishiriki. Tegemea katika EP tuone ngoma Chino na Diamond.
Bado sijafikia hatua ya kuweza kupata ngoma na my brother Diamond. Hiyo idea yenyewe tu nashukuru Mungu. Au sio bwana? Kwa hiyo siwezi kuongea kuhusu kumuona kwenye EP yangu, lakini inshallah kimpendeza Mwenyezi Mungu, sababu Mungu ndiye ana maajabu yake. Sisi wote hapa hatuna tunachokipanga, rafiki zangu. Kwa hiyo unaweza kukuta pengine na sisi tunaongea leo, kesho brother akaniambia njoo tufanye, au sio bwana? Lolote linawezekana, na sio Diamond tu, pengine hata Alikiba, pengine hata wasanii wengine wakina Jay Melody, wakina nani. Kwa hiyo kila kitu ni mipango ya Mungu.
Na familia haiwezi kakosa kabisa Marioo na Jaiva.
Yeah.
tutegemee kuona kwenye EP yako.
Kiukweli kwenye EP hawapo, sijafanya nayo nyimbo yote ambayo yakuwepo kwenye EP. Ila sidhani kwa sababu pengine huko kwenye album nadhani inaweza ikatokea. Kwa sababu kuna album itakuja kutoa, kuna nini, muziki bado mrefu, maisha ya muziki bado marefu. Yeah.
Miongoni mwa story ambazo zina trend sasa hivi ni kuhusu wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutohudhuria kwenye msiba. Unaona Chino ni msanii ambaye unajitahidi sana kuhudhuria, hata juzi tulikuwa katika msiba wa mama yetu Agnes. Hivi unawashauri nini wasanii wenzio kuhudhuria katika matukio kama haya?
Ni uongo, mimi mwenyewe sio mhudhuriaji mzuri. Umeona bwana?
Kwa nini sasa inakuwa hivi?
Juzi tu ilitokea nikawai, na watu wasitengeneze matabaka. Unanielewa, sijui hao wote ni watu ambao wanategemeana, wasanii wa Bongo Movie, wa muziki. Kinachotofautiana kitu kimoja tu, ushanielewa, sijui. Kinachotofautiana ni mikataba.
Mwanamuziki tofauti na Bongo Movie. Bongo Movie anaweza kalipwa kwenye movie, kesho hata mamake akaumwa akaruhusiwa kwenda, akirudi ataendeleza sini yake, au sio? Lakini muziki mzee, watu wakikulipa mwezi wa pili, labda tunakuhitaji show mwezi wa pili, wamekulipa leo. Wanaanza promotion kuanzia leo. Miezi mingapi mpaka mwezi wa pili? Na hiyo siku zote watu wanatoa hela tu kwa ajili ya promotion, wewe unaenda siku hii moja.
Siku moja
Alafu kama leo umefika unaambiwa sijui nani amefariki, si ndio? Au labda mjomba wako amefariki. Wale ni ngumu kukuelewa kwa sababu unakuwa umesaini mkataba. Mtu anapokulipa kwa mwezi wa pili show, ina maana anakusaini kuanzia leo.
kuanzia leo.
Unanielewa sio? Na unajua kuna kwa mikataba kuna uvunjaji wa mikataba, kuna gharama, sio nini, kuna gharama na yeye kafanya gharama. Kwa hiyo unaona bora umalize kazi na vitu vingine vinakuwa sawa sana.
Sasa
Mwanajeshi tu akiwa jeshini, akishaingia vitani, huwezi kumpa taarifa za bibi yao, bibi mkubwa wako anaumwa amezidiwa, haziwezi kupewa, wala haziwezi hata ukimpa haziwezi kusaidia mpaka vita iishi, likizo ndo atarudi, si ndio?
kutana likizo. Yeah.
Yeah, ndo that's why mikataba ndo inawabana wasanii wanashindwa kuhudhuria kwenye misiba. Mara nyingi misiba yote inatokea siku za weekend. Ukiangalia msiba wa Sister Dida weekend, msiba huu weekend. Mbona misiba ya nyuma mlikuwa mnaona kina Diamond, mabrother zetu wanaenda wamevaa ile nguo kama makanzu yale kama ya Nigeria. So walienda kwenye ule msiba wa nani?
Alienda.
Yeah, pale ilikuwa katikati, inatokea timing wako da wanaenda. Inatakiwa mlalamike labda watu wako nyumbani kwao Madale au wako Sinza au wako wapi ndio mtalalamika au walaumuni. Lakini kama watu wako hapa msiwalaumu. Yes.
Chino, miongoni mwa story ambayo ilikuwa nasema ni chanzo cha ugomvi wewe na Marioo ni kwamba Chino na kina Papi SK, ila katika challenge ya Bongomani nimeona kina Papi SK. Vipi urafiki umerudi kati ya Chino na kina Papi?
Nakwambia mnabidi mtangaze mazuri yangu. Mimi sijawahi kugombana na mtu yoyote na sijawahi kumtupa mtu yoyote anayesogelea katika maisha yangu. Kwa hiyo huyo ndo Chino. Chino sio mtu wa ugomvi. Chino peace. Chino mtu poa.
Na mbona kuna wakati Marioo anakuwa analalamika juu yako, anasema kwamba unamtolea maneno.
Unanielewa sio? Sasa muulizeni amelalamika kitu gani? Wewe mfano akalalamika akasema Chino.